Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lillahi lakal hamdu antal mannan wad-dayyan adhu kalami المرء طول ما حياه وأحسن ما يلقاه من أدر أدراه إذا ما رب السماوات مولاه. أيا طيب الأسماء يا من هو الله ومن لا يسمى اسم إلا هو. أما بعد. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia kila laheri kiongozi Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, almustami'una alkiram, wale ambao mnafuatilia chaneli yetu ya Nuru Cinema, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape kheri na neema katika nchi zote ambazo mnatufuatilia katika chaneli yetu hii kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah awakinge juu ya balaa, juu ya uadui, juu ya hasadi, juu ya vitisho vya majini, juu ya mitihani ambayo unaweza ikakujia katika mazingira ambayo huwezi kujitatua, lakini ukamwendea Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi Allah akaweza kujibu ile dua na ukafanikiwa katika mtihani ambao unao. Almustami'una alkiram, leo katika mada yangu, katika mada zetu hizi tunakwenda kuelezea adhillati wujudi sihr lilarzaqi, madhila ambayo anaweza kuyapata mtu ya uchawi, madhila ya uchawi ambayo anayapata mtu wakati anatafuta riksi za maisha. Yani madhila, adhillatu ala wujudi sihr, madhila ambayo anayapata ya uchawi kwa yule mtu ambaye anatafuta maisha. Kama tujue katika dunia kuna maisha ambayo binadamu anatakiwa aishi. Hakuna binadamu hata mmoja ambaye hatafuti maisha. Kila mtu anatafuta maisha aweze kuishi na familia yake vizuri, aweze kupata kipato kizuri, aweze kula chakula kizuri, aweze kuishi katika maisha yake mwenyewe, iwe nyumbani kwake au kama kasafiri, popote pale ambayo yupo, aweze kuishi katika hali ya ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyomkadiria katika hali ambayo ipo. Lakini tukiangalia adhillata ala wujudi sihr, lakini kwa vile kuna uchawi, labda mtu huyu akafight, labda akasoma, akajitahidi katika maisha mbalimbali kutafuta, akasafiri, lakini bado ikawa wachawi wametumia maisha yake kuyarudisha chini, radadnau asfala safilina, wakamrudisha chini ya walio chini, akawa akikitafuta basi hakikai mkononi, akikipata kinatumika ovyo, mwenye hajui amekitumia vipi, na hata akikipata mpaka kiishe kile ndo apate chingine. Na uko alipo katika nchi mbalimbali duniani anatafuta maisha, amekwenda kutafuta maisha, lakini bado maisha yake yamekamatwa na visiki vikubwa sana vya miba, ambao visiki vile vimekuwa hajui njia gani za kuvitatua. Na ukiangalia anatishwa vitisho kabisa, akilala usiku anaota ndoto mbaya, mara kaota kachanjwa, mara kaota hivi. Ina maana zile ni adhillata ala wujudi almurabbitu lilardhaqi, kwamba mtu yule sasa anafanywa maksudi ili mradi kwamba ile riziki yake ambayo anaitafuta kwa jasho lake iweze kuingia hasadi, aweze kuhusudiwa na asipate katika njia iliyokuwa bora. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allahu razzaqun, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kutoa riziki, yarzuku man yasha'u bighairi hisab, ndio anampa mja riziki bila ya hisabu. Lakini je, unapopewa riziki bila ya hisabu, kwamba riziki ile inakuwaje kwa yule mchawi ambaye hataki wewe ufanikiwe katika hali yako ya maisha? Kwa hiyo ataweka nini? Ataweka vizuizi. Kwa hiyo leo nakwenda kuzungumza vizuizi vya uchawi katika utafutaji. Kuna vizuizi ambavyo vikikujia, hebu nisikilize vizuri, vile vizuizi ambavyo vinakutokea, basi vikikutokea vizuizi hivi, basi jua kwamba wewe unafanyiwa hasadi na wachawi na vizuizi vyako hivyo, kwamba ndio maana hufanikiwi. Basi haya nitakayoyaeleza ni mambo ambayo yamekufika, basi lazima unitafute kwa haraka sana kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili mradi niweze kukufanyia dua au nikupe njia, ili mradi vile vizuizi vya kutafuta ile riziki basi viondokane kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Idha aqarra annahu sahar, sababu mchawi anapokutizama katika ramani yake, bisaharatin, kwa uchawi wake, mutaammadan la yuhibbu alayki alqudi, basi haangalii wewe labda nini unamiliki, Haangalii kwamba wewe labda wewe una maisha madogo au una maisha makubwa au wewe ni PhD au wewe ni master au wewe ni form 6, haangalii hilo. Wabihi qala Abu Hanifa, na akasema Abu Hanifa, وقال الشافعي، قسم إمام الشافعي، يجب عليه القود دليلنا أن الأصل براءة الدامعة، kwamba asili ya mtu mbaya, asili ya hasad ambaye anaharibu kukuwekea vizuizi katika maisha yako, basi huyu damatan anaweza kudumu. Wa anna hadha ma yaqtal bihi yahtaju ila dalil, basi anahitaji mtu anapoona dalili kadhaa hizi, basi ajue kwamba mimi nina vizuizi vya kishetani na nina vizuizi vya hasadi ya uchawi na vizuizi vya kutupiwa majini, na ndio maana kuwa sifanikiwi katika nchi ambayo nimekaa au sifanikiwi katika maisha ambayo haya nayoishi katika hali ya kawaida. Yastaa biquwatin ghaira bima yubashirha, kwamba kuna vitu ambavyo anavibashiri mtu mwenyewe. Yani kwa mfano labda unabashiri labda mwaka huu labda ujenge, unabashiri vitu mbalimbali katika mwili wako, lakini illa ayasqihi ma alayhi alada, lakini vile vitu unavyovibashiri ambavyo uvikamate katika mikono yako lazima vinaingia vizuizi vingi sana na miba mikali. Yani una safari yako labda unakwenda kutoka labda Zanzibar unakwenda Pemba, basi katikati ya bahari unakuta miba, unakuta mabonde, unakuta mawimbi, unakuta vitu mbalimbali ambavyo vitu vile vinasababisha kwamba wewe upate mitihani mbalimbali kwa uwezo wake Rabbal Arshil Azim. Tukakwambia sasa dalili gani za kujua kwamba wewe una vizuizi hivi vya mitihani kama hii? Ama dalilu alwahid, dalili ya kwanza, yajma aljinni wa biasrariha fana'adhama ta'allaqa bihi alhakam. Dalili ya kwanza kwamba wewe una kizuizi cha mambo ya riksi, kizuizi cha mambo ya uchawi, kwamba yajma aljinni biasrariha, kuna mashetani ambao watakuwa wanakuja katika njia ya usingizi au njia ya ndoto. Nikisema njia ya usingizi njia ya ndoto, kwamba leo utakuwa umeota una jini, leo umeota uko baharini, leo umeota unaingiliwa, leo umeota unazaa, leo umeota umechora chale, leo umeota unalishwa, leo umeota labda uko unaruka, leo umeota upo katika miembe. Yajma aljinni bisaria fan'adhima ta'allaka bihi alhakam, wale mashetani si kama unawaona katika ile ndoto kama wale wamekuja ta'allaka bilhakam, wamekuja kutoa hukumu katika maisha yako. Yani wale majini wamesema kwamba huyu tunamfanyia hivi ili mradi tuweke vizuizi kama vya uzazi, tuweke vizuizi vya riksi, na maana hakamu wanatoa hukumu. Kwa dalili ya kwanza kwamba utajiona kwamba wewe unaota ndoto zile kuwa mbaya kabisa, hasa wakati ukitaka kulala. Walladhi yahalli sihr, lakini vile vile kuna jambo lingine la uchawi, bishai'in ala al-aqsami ba'sin bihi in kana sa'ir haramin wa ishqal. Jambo la pili kwamba kadri siku zinavyokwenda utaona mwili wako unabadilika katika hali kutoka katika hali ile kuingia katika hali nyingine. Kwa mfano, kadri siku zinavyokwenda unajihisi kama unapungua, tunaita jazamil ununi, yani ule uwezo wako quwwati saada, yani ule uwezo wako mkubwa wa kuweza kupendwa na watu, uwezo wako mkubwa labda kuwa una nafasi katika ndoa, uwezo wako mkubwa kwamba una nuru, yani ile nuru fulani yule mchawi anaitoa. Sasa jiulize wewe, anaitoa nuru mchawi kwa namna gani? Leo nisikilize kwa makini, kusema hata shekhe nuru anaileta Allah. Ndiyo, nuru anaileta Allah kwako, kama alivyosema Allahu nuru samawati wal ardi mathalu nurika mishkawaki almisbaha fi dhujaja adhujaja kaanau kawkabu dhuri yuqadu min shajaratin mubaraka. Mungu ndo mwenye nuru ya ardhini na mbinguni ambayo anamletea mwanadamu na dunia kwa ujumla. Lakini utajiuliza, je, shekhe mchawi anaweza kunishusha vipi mimi nuru yangu? Ndiyo, anaweza kukushusha mchawi nuru yako ikiwa mwili wako mwepesi mno, mwili wako uko wazi, mwili wako hauna kinga. Kwa hiyo mchawi anaweza, pengine huna adhkari, huswali, sawa, unalewa, unafanya mambo ya over, kwa hiyo mwili wako unakuwa mwepesi kabisa. Basi shetani hapo anachukua, kuna kitu kinaitwa ishqali au shkeli au namba. Yani kila mtu sasa hivi hapa ananisikiliza, namba yake imechukuliwa na mchawi. Ishqal, una uchawi wa sihri nujum, uchawi wa nyota. Ina maana mtu ambaye ana vizuizi vya maisha anachukuliwa ishqali, nyota zake, yani anachukuliwa kwa kutumia, tukisema kwamba nyota, sina maana kwamba labda shekhe anasema nyota kwa nyota ina nafasi, yani nazungumza ule uchawi wa nyota, wao wanaita ishqali rabti, uchawi wa kumfunga. Kwa hiyo wewe wanachochukua wewe unapolala usiku, yani umelala usiku, unaosha mfano mikono yako miwili hii na miguu yako miwili, na maana katika mkono hapa kuna namba 27 na katika mkono huu kuna namba 17, ambazo namba zile mchawi anakuja na kitu maalum, anatandika katika mkono wako wa kushoto, Antandika mkono wako wa kulia, alafu anavuta namba zile, alafu anapeleka katika hiyo ishqali. In baqiya wahidin faradda bihi alazim, ikibakia moja anajua mtu huyu niweze kumchukua vipi ile nuru yake, niweze kumharibia vipi katika maisha yake, ile mradi awe chini. Na kadri anavyofaiti maisha mtu huyu, kadri anavyotafuta vibali, kadri anavyotafuta maisha ya aina mbalimbali, basi mimi nijaribu kwamba kumrudisha katika hali ya walio chini. Ndio maana nikasema hiyo ishqeli alharami, mambo ya shkeli ni mambo ya haram kabisa, lakini washirikina wanajaribu kuushusha mwili wako, na ile nimezungumza katika mada yangu ya ile as-sihru an-nujumu, uchawi wa nyota, kwamba mtu anashushwa, kizuizi cha kushushwa katika, yani ule mwili wako unatolewa nuru, kwamba wewe ukiingia sehemu basi watu wote wananuna, watu wanakunja uso, labda ulikuwa unapendeza kwa watu, ina maana unajiona kwamba wewe unashuka kadri ya siku zinavyokwenda, vizuizi unapata vya aina mbalimbali. Waqala Nuru Llaha murakkada fi mawadhi akhir minhu, akasema Imamu Nuru Murakkaba fi mawadhi, katika kitabu chake Mawadhi, akasema alladhi ikhtara bihi, yule ambaye kachagua, amechagua vipi? Amechagua lisa'rat al-a'zima tadullu ala fayahamma al-musammihi, kwamba kuna mtu anaweza akachagua kutafuta sana, akawa anatafuta leo anakwenda huku, leo kasafiri kenda huku, leo anakwenda katika nchi hii, leo anakwenda huku, leo anajaribu kujitahidi kutafuta katika hali mbalimbali, lakini asalbul jawari wa adhimataha wa iqdariha khawas al-akhir, kwamba mtu huyu atafungwa katika ule uzi wake, ile safari yake wataifuatilia, wahakikishe safari ile ina mafanikio gani. Jawadh lahu al-adhami ifdadatiha, yani kuifuata ile safari kwamba wanatafuta kizuizi kwamba kule kwenye ile ngazi asifike. Subhanallah, yani kwenye lile jambo wewe usilifikie katika hali ambayo unaweza kufikia malengo ya labda malengo ya maisha, malengo ya kuishi vizuri. Anajaribu ifdadiha hawasiha wa ifdadiha aramatiha, anajaribu kuingia wadawai almusabbab liisqari au binari. Anaweza mchawi yule akaenda hata katika mzimu fulani, akaenda akawasha moto, yani anawasha moto kwamba huyu mtu nataka aripuke kabisa katika maisha yake, nataka aripuke, akanuia wajabil amsar, yani almali tunaita almalainatu almalayinatu almuqada ala asli alfalutiya, yani anatumia, kuna jambo linaitwa alfalutiya. Alfalutiya, mchawi akiingia katika eneo lake la kukuharibu wewe, kukupa kizuizi, anaweza kuwasha moto kabisa, anatia buhuri za aina saba na kuwashia moto, wewe tena unapata vizuizi vikubwa katika utafutaji wako wa riziki. Unatoka wewe ulikuwa una kawaida dukani kuuza 100,000, ulikuwa una kawaida dukani kuuza 200,000, ulikuwa una kawaida dukani kuuza 1,000,000, basi unauza 20,000, unauza 5,000. Unatoka wewe mshahara wako ulikuwa ni mzuri, unafikia level nzuri, lakini kadri siku zinavyokwenda mshahara wako unakuwa unachelewa, na wewe mwenyewe unapata mshahara mdogo. Ulikuwa unapendwa kwa mabosi wako, lakini ili mradi kwa vile unapata mitihani ya kichawi hii, unaota mandoto mabaya, wewe unaota unapigwa chale, kwa hiyo ina maana unashuka kadri ya vile ambavyo anakushusha, kwa sababu amewasha moto mchawi, wewe uharibikiwe katika hali ya maisha. Asiri huwa kalam, kwa sababu mchawi anatamka maneno au kitaba au kuandika au rakitu au kutoa matamshi. Na hapa ndo wengi sana wanapata vizuizi, kwa sababu labda watajua mtu sasa mimi shekhe naishi Marekani ama American ama United Kingdom ama Hispania ama, lakini why inakuwaje? Yani mimi mtu yuko labda Afrika, yuko sehemu fulani, labda yuko Asia, ananifuatilia, inakuwaje na mimi niko mbali? Hapana, anaweza kukupa kizuizi kwa sababu kuna kitu kinaitwa ruqyatun raqiyatun min aqsami adhaim nahwuha. Anaweza kutumia ghazaim nahwuha, akatumia ghazaim zile udi, akatumia buhuri, akatumia kusemesha majini, akatumia aina mbalimbali, akasema kwamba huyu fulani yuko State of America, huyu fulani yuko Omani, huyu fulani yuko Jerumani, huyu fulani yuko sehemu fulani, nataka ateseke yeye na watoto wake, ateseke yeye na maisha yake, ateseke yeye na hali ambayo anaishi. Kwa hiyo mtu yule sasa anatoa ule ujumbe, unaruka unakufikia wewe, kama alivyosema bwana mmoja anaitwa Muhammad al-Awadhi, anasema as-sihri tamakkala al-adhami nahmuha liraiha, mchawi akitamka jambo basi linakwenda kama upepo vile, raihatu sihriya, kama upepo wa kichawi unakwenda katika ile nchi, unamuingia mtu hapo hapo, anapata madhara, anapata vizuizi katika hali ya maisha. La yaqdir ala wata'in wa ilqa'i. Kwa hiyo mtu yakimwingia haya madhara hayawezi kuonekana katika njia ya kawaida, utajikuta tu maisha yako yana drop chini, kazi upati, unaajiriwa mitihani, bosi wako anakukasirikia, kila siku maneno, kila siku matusi unayapata kazini. Watu ukiingia tu kwa vile ushafanywa uchawi, watu wote wanakununia hafla.
Sema mbona leo jamani watu kazini wananifuatilia sana, mbona nanuniwa bila sababu? Nimeingia bosi kakasirika, ananiambia toka nje. Sababu idhalati ilqaqi alba'dha, yale maudhi ambayo unayapata kwamba yanasababishwa na washirikina, kwa sababu wewe unaota mandoto mabaya, sharti unaota machale, mambo yako mitihani, mara unapandisha majini, mara unaota, yani wewe upo katika mabano ilqai alba'dhai bainahuma, unapata mitihani mbalimbali. Wa minhu istahaddimu alayhi alarwaha, lakini vile vile mtu anaweza kupata kizuizi cha maisha kwa kutumia istahaddimu alarwaha, kutumia wale mashetani. Yani shetani anaweza akatengenezwa Tanga, akatengenezwa Tabora, akatengenezwa sehemu yote ile katika dunia, lakini shetani yule akitumwa kwamba nenda katika kwa mtu fulani, alafu ingia, halafu mpe kizuizi asiolewe, mpe kizuizi asipate kazi, mpe kizuizi asizae, basi wallahi alazim, illa man rahim Allah, isipokuwa atakayerehemewa na Allah asipate hilo jambo. Kizuizi kile kinakufika tena kwa haraka mno, na maisha yako yanakuwa yapo mtihani kabisa. Walau tahallama litawafaqa ila lidafa bihi, lakini laiti mtu angekuwa anajua jinsi gani ya kuondoa vizuizi vya maisha, basi wallahi alazim hakuna hata mtu mmoja duniani angebaki na mitihani ambayo hii ya vizuizi vya kukosa kazi, vizuizi vya kukosa riziki katika, lakini dafi kuondosha ndo shida. Kila mtu anakwenda kwa watu anafanyiwa hivi, mara kwenda chinja mbuzi, mara fanya hivi. Ina maana vile anasema mimi nishasafishwa tayari. Sasa mganga anakuambia wewe sasa hivi utafanikiwa. Hapana, huwezi kuondoa kizuizi kwa jini, huwezi kuondoa kizuizi kwa mganga sababu ni haramu, lakini vizuizi vinaondoka kwa kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala na dua maalum za kuweza kuondosha ile mradi ufanikiwe katika njia ambayo unahitaji. Fadhahir jawaza ma wajibu ala alqifiyatu kama huwa khairu durusi wa yajuzu hillata bilquran, kwamba mtu anapopata vizuizi vya maisha basi hillata ala alquran, Qurani ndio inaweza kufanya kazi, sababu katika Qurani kuna namba, katika Qurani kuna namna fulani, katika Qurani kuna sura za kuweza kumfanyia mtu ambaye ana vizuizi. Kwa mfano, Mtume anasema mtu atakayesoma suratul Fath inatoa riksi kwa ajabu na inafungua vizuizi. Suratul Fath, inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasran aziza. Hii inna suratul Fath. Mtume anasema atakayesoma suratul Fath asubuhi na usiku na mchana, basi ma bainahuma, yani siku ile ya siku, basi hakuna riksi ambayo itakuwa inamkimbia katika ufuatiliaji wake wa riksi. Kwa hiyo Qur'ani vile vile imekuwa ni shufaa kabisa za kuondosha vizuizi hivi vya kichawi, kwa sababu ya mtu ambaye amekosa kazi na ana mitihani sasa hivi analia, anatoa machozi, anaangalia video hii, anasikitika, kwa nini hakuniona mapema nikaweza kumsaidia katika hali ambayo ipo kwa uwezo Allah. Na hii Suratul Fath wallahi mimi mwenyewe nishaifanyia majaribio makubwa sana. Nimeifanyia majaribio makubwa sana, na niliwahi kumsomea mtu hii Suratul Fath kwa mdomo wangu huu, na wallahi alazim leo amefanikiwa katika hali nzuri mno, na walilahi alhamdu kwamba katika kufanikiwa kwake hajaweza kunisahau, na kila siku wanamkumbusha, namwambia wewe unakumbuka ulipokuja nyumbani kwangu nikakufanyia inna fatahna Suratul Fath, nikakuombea mara 7, na nikakuombea sura na nikakuombea kitabu kinaitwa Hizbun Nasri ala al-A'dai, dua ya kunusuriwa maadui. Basi Mungu siku ile ile alikufungua. Nakumbuka Sheikh, siwezi kusahau katika dua ambayo umenifanyia. Kwa hiyo Qur'ani itakuwa jibu lake. Lakini vile vile jambo la pili, athani, mtu huyu dalili nyingine ambayo atakuwa anaiona, nahu dhalika almuhaqqiq bil iradai, mambo yake yatakuwa yanakwama katika hali mbalimbali, ya asili bi muawinati shayatini, kwa sababu kuna mashetani ambao watakuwa wanamfuata katika hali mbalimbali, bidhurubi min taqarraba ilayhim, kwa kumpiga na kumkaribia yeye. Akitoka anakwenda katika interview, kuna mstari wa interview pale upo, wamepanga watu 20, watu 30, lakini watu wote watapita, lakini yeye atambua wewe bwana bado umefeli. Ametoka amekwenda kuomba kazi sehemu labda sekta binafsi, sekta yote ya serikali. Amefika pale amepeleka vyeti vyake, anaomba wewe basi. Amefanya kazi labda anahamishwa kupelekwa eneo lingine katika hali mbalimbali. Alisti'anatu bishayatini, sababu wale mashetani wanakuwa wanamfuata katika hali mbalimbali. Wa mukhatabati alkawaqib, wa kwenda kuzuia ule uzito ambao unamuingia katika mwili wake. Na mara nyingi sana atakuwa katika kichwa chake kinauma upande huu, wakati kinauma sana kichwa, na kichwa kinauma wakati maalum, wakati akitoka kinauma na akirudi katika shughuli zake, basi lazima kwanza akae walau dakika 30 ndo awe sawa. Kichwa kinauma sana, au kinauma upande mmoja au kinauma upande wa pili. Nasema alqawaqib fayakuna dhalika aqwa bid'aim, wanachofanya hawa wachawi kuweza kuchota nyayo zake na kuchota Mwili wake kupitia zaghaim, kupitia tundu ambazo zile zinaitwa zaghaim. Binadamu kuna tundu ambazo mchawi anapenya. Tutashangaa tumejua vipi, lakini kuna kitabu kimeelezea habari za kwenda binadamu kumchokoza katika uchawi na kumfanyia uadui na ukamharibia zile maeneo maalum. Subhanallah, Mungu atunusuru katika hili. Na ndio nikasema hivi vizuizi vya maisha ambavyo unavipata vya kazi na mitihani mbalimbali, tutafute tukae kitako tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi nitawaonyesha kidogo tu, kuna dua hii ambayo dua hii mtu labda kwa mfano labda ana matatizo hayo ambayo nimeeleza, hizi alhaikatu sabia min almujarrabati ala jalbi alarzaqi, hizi saba za mtu ambaye amepata vizuizi vya maisha, vizuizi vya kazi, akaombewa. Kwa mfano wewe unakaa kitako, unasema, unamtaja Allah subhanahu wa ta'ala na nia al-Fatiha bil qubul wa tamami kila sunna, unatia nia yako maalum. Na hivi alhaikilu sabia, dua hizi saba anasomewa mtu huyu ndani ya siku saba. Na mara nyingi mimi nawaambia hata wale watu ambao wako katika nchi mbalimbali, hii dua ya hifdhi alhakilu sabia hii lazima mtu hawezi kunitumia jina, lazima tumfanyie live kwa video call, anatia phone ndo tunaifanya ili kumfungua. Yani kawaida yake hii si dua ya jina. Unaweza kutuma jina lako ufanywe dua, zipo dua, lakini hirsi ya kupata kufunguka juu ya vizuizi haikata sabia lazima ifanyike katika njia ya foni au njia ya kusikiliza, yani tuwe tunaonana, kwa sababu ni dua ambayo yule msikilizaji anatakiwa atie foni isomwe pale pale, si dua ya kuweka, sababu inakwenda kufungua yule anayesomewa. Akisomewa anaweza pale pale akatetemeka au akahisi kuna vitu vinatoka katika mwili wake, mfano wa shara, yani vinapasuka pa, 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 sababu ya ile dua na ukubwa wake ile dua ambayo hii subhanahu wa ta'ala inapatikana katika Bahar al-Anwar al-Alamatu al-Mujallis. Fungua kitabu cha Bahar al-Anwar Alamatu al-Mujallis, huyu katika kitabu chake hii ameiandika al-awwal, dua ya kwanza kama ile inavyosema sabiatu, alhamdulillahi alladhi la yansa man dhakara wala ya'ibu man da'ahu walhamdulillahi alladhi man tawakkala alayhi kaffahu والحمد لله الذي لا يحسن نعماه والحمد لله الذي لا يدري بالأيسان عسان بالسيئات غفرانا وبالصبر نجاه والحمد لله الذي رجاؤنا حين يقطع الأمل منه والحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له صائب في الملك وخلق كل شيء وكبره تكبيرا الله أكبر الله أكبر. Takbira hapo mara 127 ndani ya phone na kufanya mara 127, halafu inakuja tena walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Bismillahi amantu billahi wa kafartu biljibti wattaghuti wastamsaktu bilurwati alwusqa la infisama laha wallahu samiun alim. Watawakkal ala alhayyi alladhi la yamutu watawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh. Inna Allaha ba'liu amri kad ja'ala Allaha likulli shay'in qadra sayaj'alu Allahu ba'da usrin yusra. Hii maana yake Mwenyezi Mungu atajalia baada ya dhiki faraja. Sayajalu Allahu ba'da usrin yusra. Hii itasomwa mara 27, ndo pale dua inaposomwa baina ya mtu na mtu. Yani hata sasa hivi mitandao hiyo alhamdu kwamba ipo na ina video call na waimo ina nini wale watu wa nje, lakini kwamba wewe uko Tanzania unaweza kaja mwenyewe ukafanyiwa dua hizi saba za kutoa vizuizi vya kichawi. Lakini dua ya pili ambayo itafanyika hii, athani uidhu nafsana billadhi khalaqa al-ardha والسماوات العلاء وما تأتى الثراء وما جحر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى الله لا إله إلا ماء الحسنى من سحر كل ساحر man sahara kulla sahir, yoyote aliyefanya uchawi. Man sahara kulla sahir wa maqirin kulli maqir, na kila mwenye vituko juu ya vituko. Wama bil ismi al mahdhun al maqnun al ma'dhun ya rabbal alamin. وينزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وترزق من تشاء بغير حساب وترزق من تشاء بغير حساب. Unampa riziki mtu bila hesabu. Unaona hizi dua zinakwenda riziki tu, inatajwa riziki tu, riziki saba zinatajwa hapa za mafungu saba, ambayo mafungu haya Jinsi ya vile vizuizi unavyopata katika ndoto, mateso katika nchi ambayo unayo, huna kazi, kazi hupati, bosi anakuchukia, umekwenda kufanya kazi Oman lakini mateso makubwa. Wallahi alazim, unanipigia simu, shekhe, nimeona nalia, shekhe, nahitaji unifanyie dua hiyo live. Mimi nitakwambia taratibu zake kadhaa wa kadhaa, ndogo sana kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ya tatu vile vile, uidhu nafsana billahi ta'ala alhayyul qayyum alladhi la ta'khudhuhu sinatun wala nawm alladhi billadhi qala as-samawati wal ardi ituna taw'an au karha وتقعين الطاعين وعذمت بالله من شر كل جبار عنيد وشيطان مريد وجن شديد قائم وفاسق حدي. الله العظيم. Siwezi kumaliza hii dua, ni ndefu, alafu dua hii wallahi alazim kama naisoma hapa, wallahi alazim naimaliza, wewe mwenyewe utasikia raha na utajua, yani hafla utachukua phone utasikiliza, na wallahi katika mwili wako utasikia kuna vitu vinatembea tembea, yani vile vizuizi vile viliofungwa, pingu zile, ishqali rabiti, zile pingu zinatembea tembea, zinatafuta pa kwenda zitoke, ili upeleke PhD yako uajiriwe. Kwa hiyo unahisi vile vitu vinakutoka katika mwili wako juu ya dua hii, na ukamuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda katika kizuizi dalili vile vile, hiyo nimeweka dua tu kidogo ili mradi watu wajue. Lakini dalili nyingine ya kuweza kujua kwamba wewe una vizuizi vya kutafuta maisha na una vizuizi mbalimbali, almaqsudu shar'i idhahara man harik lil'ada, yani kudhihirika katika mwili wako, gharika lil'ada lisahir, vitu vya kichawi ndani ya mwili kudhihirika, yani vikaonekana dhahiri katika mwili. Kwa mfano ukaona umechorwa, kwa mfano ukaona labda umekula vitu, idhahar al'ada min nafsi shari'atan habitha, katika nafsi yako ukahisi kwamba jana usiku nimelala, lakini kama kuna mtu alikuja akanifanyia kitu hivi, labda nimekaa nyumbani kama kuna mtu ananifuata, idhahar al'ada, yani vile mubashirat a'mal, yani yale mambo ya bishara ya wazi kwa wazi, yani vizuizi vile vya wazi. Nikisema vizuizi vya wazi nafahamika Kiswahili, yani vile vizuizi vya live bila ya chenga kuona. Mfano umechukuliwa nguo yako labda, sawa, vitu vyako vinapotea ovyo, unakuwa huna uweledi katika kazi yako, yani unaharibu, ukipewa mambo pesa unaharibu, yani unakuwa kazini huko care. Yani kama kuna unasema ah, mbona mimi nina uwezo mkubwa lakini kwa nini nakuwa na drop kazini? Mbona mimi nina uwezo kwa nini lakini kwa nini na feli shule? Mimi mbona nina uwezo lakini kwa nini sifanikiwi? Mbona mimi yani i'rada al-amal a'mali mahsumatan yajri fiha ta'allama wal mutaaddada. Kumbe vile vizuizi vyote vile wanavifanya wao ili mradi usiweze kujua unachokifanya. Yani wanakufanya mawenge mawenge, yani mtu akiona kwamba amsomi lakini ana maisha mawenge mawenge, au labda si msomi lakini anatafuta, lakini kuna vitu kama haviko sawa kwake, basi ajue kwamba hii ni moja katika taaridhi, lazima aangalie ana vizuizi gani. Na hivi vizuizi lazima umpate mtu ambaye anajua mambo haya, umuelezee ile hali ambayo unaihisi, kwa ndio atajua kwamba vizuizi hivi vinahitaji sabiatul hakim, dua hii ya saba, au dua gani? Kwa sababu sabiatul aqil kuna hii, kuna sabiatul thamin dua ya nane, kuna sabiatul ashira dua hii ya 10 ambayo hii ni namba 5 ya dua ambayo ya kumfungua mtu ambaye ana vizuizi. Kwa inshallah biidhnillahi tabaraka taala tunawafahamisha na tunawajulia kwamba wale watu ambao wanafuatia channel yetu ya Nuru Cinema, watu walijaribu kuidukua kidogo, lakini lillahi alhamdu imerudi, tunarekebisha hilo. Lakini tunawaambia kwamba watu wenye vizuizi vya maisha, kazi, kizazi, kuharibiwa, kuchukuliwa nyota katika mambo ya kishirikina, mambo ya kufanyiwa hasadi vibaya, kuchukuliwa nywele, tunawaambia kwamba watutafute katika njia ya WhatsApp, katika wafanyiwe dua hii. Hii ni dua maalum ambayo ya kumtoa mtu katika vizuizi vya uchawi na ukampa uhuru kabisa, akaweza kufanikiwa katika maisha. Lakini kama sharti langu, dua hii lazima ifanyike kwa njia ya video call. Yani mtu anatia foni anasikiliza live ili aweze kutetemeka mwili kama kuna vitu vifunguke kwa haraka kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na tunasema kwamba tunahitaji mchango wenu kama mlivyoona tangazo letu hilo la ujenzi, kwa ujenzi unaendelea, na walillahi alhamdu kwamba wale waliojitolea wanaojitolea basi Mungu atawafungulia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.